Ijumaa hii ulimwenguni kote Waislamu wote wanasherehekea sikukuu ya Idi. Tunafahamu ilikuwa ni siku 30 za mfungo, lakini leo ndio sikukuu ambayo kiukweli kila sehemu watu wakiwa wanasherehekea, na imekuwa pia ni nzuri kwa msanii DiamondPlatnumz kwa sababu ameahidi kuja kula sikukuu na watu wake wa Tandale. Kama unavyoona nyuma yangu, watu ni wengi wamekuja hapa nyumbani kwao Tandale, kama vile Mondi ambavyo waliposti jana kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba leo kuna mkono wa Idi ambao watautoa kwa watu wake wa huku Tandale. Kwa hiyo sisi tumefika hapa kukupa taarifa zote kuhusu jambo hili, na kama unavyoona nyuma yangu watu ni wengi sana wamefika hapa, wakazi kutoka sehemu mbalimbali za huku Tandale wakimsubiria Diamond kufika hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho amewaahidi. Na hapa tupo nyumbani kwao kabisa Tandale, kama unavyoona hapa ni kwao, na watu wamejitokeza kusubiria kile ambacho Mondi amewaahidi. Sisi tupo hapa mwanzo mpaka mwisho kukupa taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa, lakini tu kwa kuanza ni muda ambao watu wamefika na wanamsubiria Diamond aweze kufika hapa na kufanya kile ambacho amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo atawapa mkono wa Idi watu wake wa Tandale, lakini pia kule Kariakoo na maeneo mengine Kigoma vile vile tumeona pia amepost kwamba itakuwa ni maeneo ambayo pia watakuwa wanawapa watu mkono wa Idi, au sio? Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na